Wawili hawa ama timu hizi mbili zimeonekana kukutana mara kwa mara katika michezo mbalimbali ya ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia michezo ya mashindano mbalimbali kama ambavyo nimekuambia, wametoka kucheza fainali hawa ya CRDB Bank Federation kule visiwani Zanzibar katika uwanja wa New Amaan Complex, ambapo huko wamefanikiwa Young Africans kushinda ubingwa kwa changamoto ya mikwaju ya penalty dhidi ya Azam FC. Na katika ligi kuu soka Tanzania bara mara ya mwisho timu hizo mbili zilikutana ambapo Young Africans walishinda mchezo wa kwanza, Azam FC wao wakishinda kwenye mchezo wa pili. Ni rais huyo wa club zote barani Afrika ambaye yupo hapa katika viunga vya uwanja wa Benjamin Mkapa, na yeye akiwa ni sehemu ya wale ambao wana kwenda kuhusika katika mchezo huu muhimu kabisa wa fainali ya ngao ya jamii. Wawili hawa ama timu hizi mbili kumbukwe, ni wawakilishi pekee wa Tanzania katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo wanatarajiwa kuwakilisha Tanzania katika mashindano hayo. Lakini katika kombe la shirikisho barani Afrika, kama ambavyo unafahamu, ni Simba SC pamoja na Coastal Union ndio ambao wao wanakwenda kuiwakilisha Tanzania katika mashindano hayo ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mchezo kati ya Simba SC na Coastal Union umemalizika muda mchache uliopita, kwa Simba SC kufanikiwa kuibuka na ushindi muhimu kabisa wa mabao 1-0 dhidi ya Coastal Union. Na kwa matokeo hayo Simba SC imejiandikishia ama imejihakikishia nafasi ya tatu ama mshindi wa tatu akijulikana hivyo wa mashindano haya ya ngao ya jamii, licha ya kwamba kwa msimu uliopita wao ndo walikuwa mabingwa watetezi wa mashindano hayo. Na tunatarajia bingwa mpya msimu huu, kwa maana ya kupata bingwa mpya mara baada ya Simba kuvuliwa ubingwa na Young Africans katika mchezo wa nusu fainali, mchezo ambao ulipigwa siku ya Alhamisi iliyopita, na kuishuhudia Young Africans ikifanikiwa kuibuka huo na ushindi wa bao 1-0. Bao pekee la Young Africans liliwekwa kimiani na Maxi Mpia Nzengeli. Huyo ni Karim Boimanda, ofisa habari huyo wa bodi ya ligi, ikiwa na yeye anabadilishana mawili matatu hapa na rais huyo wa Young Africans Engineer Hersi Said ambaye amefika hapa. Kwa hiyo amekutana hapo manguli na viongozi mbalimbali wa football hapa Tanzania. Ambaye amejoin ama amejiunga nao wakati huu ni Anwar Jabir ambaye ni mchambuzi maarufu wa kandanda, amewahi kuwa kiongozi kwa nyakati kadhaa wa kikosi cha KMC akihudumu kama ofisa habari, lakini pia ukiachana na hayo kwa sasa anahudumu kama mchambuzi ndani ya kituo kimoja cha urushaji wa matangazo hapa nchini, akihusika zaidi na utoaji wa takwimu, wenyewe akimuita mzee wa takwimu. Na bonga mawili matatu pale yeye na Engineer Hersi Said wakiwa wanajaribu kuelezana elezana ya hapa na pale. Bila shaka mzee wa takwimu na yeye atakuwa na yake ya kushare pamoja na rais huyo wa club zote barani Afrika. Na ukumbuke Engineer Hersi licha ya kwamba ni rais wa kikosi cha Young Africans, lakini mwenyekiti huyu wa Association of Clubs ya Africa, kwa maana ya jumuiya ya vilabu barani Afrika, Yeye ndio mwenyekiti wake. Kwa hiyo ni unaweza ukasema ni bosi huyu wa football hapa Afrika, utakuwa haujakosea. Naam, familia ya Engineer Hersi Said inaonekana kama iko tayari sasa kujiunga ama kuingia ndani. Wapo hapa naweza ukasema ndugu jamaa, marafiki na mashabiki wengine wa Young Africans ambao na wenyewe wamejitokeza hapa kuhakikisha wanakuwa sehemu ya historia hii kubwa. Young Africans ni miongoni mwa giants team kwa Afrika kwa sasa, kufanikiwa kushinda ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini nikukumbushe hawa pia ndio ni wanarobo fainali wa mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliopita.
Sio Ndumbaro.
Na wakati huu Engineer Hersi Said anapata mawili matatu hapa akisalimiana na waziri wa michezo, utamaduni, sanaa na michezo, ndugu Damas Ndumbaro. Wawili hawa kama timu hizi mbili zimeonekana kukutana mara kwa mara katika michezo mbalimbali ya ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia michezo ya mashindano mbalimbali kama ambavyo nimekuambia, wametoka kucheza fainali hawa ya CRDB Bank Federation kule visiwani Zanzibar katika uwanja wa New Amaan Complex, ambapo huko wamefanikiwa Young Africans kushinda ubingwa kwa changamoto ya mikwaju ya penalty dhidi ya Azam FC. Na katika ligi kuu soka Tanzania bara mara ya mwisho timu hizo
Yaani hata kurekodi yenyewe.
mbili zilikutana ambapo Young Africans walishinda mchezo wa kwanza, Azam FC wao wakishinda kwenye mchezo wa pili. Ni rais huyo wa club zote barani Afrika ambaye yupo hapa katika viunga vya uwanja wa Benjamin Mkapa, na yeye akiwa ni sehemu ya wale ambao wana kwenda kuhusika katika mchezo huu muhimu kabisa wa fainali ya ngao ya jamii. Wawili hawa ama timu hizi mbili kumbukwe, ni wawakilishi pekee wa Tanzania katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo wanatarajiwa kuwakilisha Tanzania katika mashindano hayo. Lakini katika kombe la shirikisho barani Afrika, kama ambavyo unafahamu, ni Simba SC pamoja na Coastal Union ndio ambao wao wanakwenda kuiwakilisha Tanzania katika mashindano hayo ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mchezo kati ya Simba SC na Coastal Union umemalizika muda mchache uliopita, kwa Simba SC kufanikiwa kuibuka na ushindi muhimu kabisa wa mabao 1-0 dhidi ya Coastal Union. Na kwa matokeo hayo Simba SC imejiandikishia ama imejihakikishia nafasi ya tatu ama mshindi wa tatu akijulikana hivyo wa mashindano haya ya ngao ya jamii, licha ya kwamba kwa msimu uliopita wao ndo walikuwa mabingwa watetezi wa mashindano hayo. Na tunatarajia bingwa mpya msimu huu kwa maana ya kupata bingwa mpya mara baada ya Simba kuvuliwa ubingwa na Young Africans katika mchezo wa nusu fainali, mchezo ambao ulipigwa siku ya Alhamisi iliyopita na kuishuhudia Young Africans ikifanikiwa kuibuka huo na ushindi wa bao 1-0. Bao pekee la Young Africans liliwekwa kimiani na Maxi Mpia Nzengeli. Huyo ni Karim Boimanda, ofisa habari huyo wa bodi ya ligi, ikiwa na yeye anabadilishana mawili matatu hapa na Rais huyo wa Young Africans Engineer Hersi Said ambaye amefika hapa. Kwa hiyo amekutana hapo manguli na viongozi mbalimbali wa football hapa Tanzania. Ambaye amejoin ama amejiunga nao wakati huu ni Anwar Jabir ambaye ni mchambuzi maarufu wa kandanda, amewahi kuwa kiongozi kwa nyakati kadhaa wa kikosi cha KMC akihudumu kama ofisa habari, lakini pia ukiachana na hayo kwa sasa anahudumu kama mchambuzi ndani ya kituo kimoja cha urushaji wa matangazo hapa nchini, akihusika zaidi na utoaji wa takwimu, wenyewe akimuita mzee wa takwimu. Na bonga mawili matatu pale yeye na Engineer Hersi Said wakiwa wanajaribu kuelezana elezana ya hapa na pale. Bila shaka mzee wa takwimu na yeye atakuwa na yake ya kushare pamoja na rais huyo wa club zote barani Afrika. Na ukumbuke Engineer Hersi licha ya kwamba ni rais wa kikosi cha Young Africans, lakini mwenyekiti huyu wa Association of Clubs ya Africa kwa maana ya jumuiya ya vilabu barani Afrika, yeye ndio mwenyekiti wake. Kwa hiyo ni unaweza ukasema ni bosi huyu wa football hapa Afrika, utakuwa haujakosea. Naam, familia ya Engineer Hersi Said inaonekana kama iko tayari sasa kujiunga ama kuingia ndani. Wapo hapa naweza ukasema ndugu jamaa, marafiki na mashabiki wengine wa Young Africans ambao na wenyewe wamejitokeza hapa kuhakikisha wanakuwa sehemu ya historia hii kubwa. Young Africans ni miongoni mwa giants team kwa Afrika kwa sasa, kufanikiwa kushinda ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini nikukumbushe hawa pia ndio ni wanarobo fainali wa mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliopita. Sio Ndumbaro. Na wakati huu Engineer Hersi Said anapata mawili matatu hapa akisalimiana na waziri wa michezo, utamaduni, sanaa na michezo, ndugu Damas Ndumbaro.